أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها أي وخير متاعها المرأة صالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndoa ni tamu, ndoa ni sakina, ndoa ni bahati, ndoa ni neema kubwa sana. Miongoni mwa vitu vinavyosababisha kutuliza akili, kuondosha stress, kuondosha magonjwa ni ndoa. Lakini ndoa ambayo ndani yake imefuatwa miko yake, ndani yake imefuatwa sunna zake, faradhi zake, shuruti zake, halafu ikawa ina baraka ndani yake. Wanandoa wawili mkipendana hasa, ni ishara kubwa sana ya kumtambua Allah, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja katika ishara, katika alama, katika miujiza ni wanaume kuumbiwa wenza wao, kuumbiwa wanandani wao. Na lengo Mwenyezi Mungu anavyotupenda sio ibada peke yake. Anamaliza maneno asema litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, ili mpate kustarehe, ili mpate kufurahi, ili mpate chumo, ili mzae watoto. Litaskunu. Na ndio maana ndoa ya kwanza duniani ilikuwa ya baba yetu Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu agizo lile Namna alivyokuwa hana upendeleo toka enzi anaishi peponi Sayyidina Adam mpaka anaishi hapa ulimwenguni sisi, mpaka tunaishi sisi, agizo lile lile, mkiwa peponi mpate kutulia, mkiwa ardhini mpate kutulia, kama alivyosema litaskunu ilaiha. Na mzee Adam alimwambia uskun anta, uskun anta wa zawjuka aljanna, tulia na mkeo. Kwa hiyo mke ni kitulizo cha mume na mume ni kitulizo cha mke. Ni muhimu sana kukimbilia ndoa, ni muhimu sana muone ishara za Allah, lakini sio kutulia tu, kuna ziada. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na ndoa ikazalisha kwa taufiki yake Allah mawaddatan, ikazalisha mapenzi, mahusiano mazuri, wa rahma, na kuhurumiana baina yao. Na hizi ndio nguzo za ndoa. Sasa basi, ili ndoa iwe salama, iwe sawia, kuna vitu viwili tu basi. Kwanza, mmoja wao akubali ni mdogo juu ya mwingine na mwingine akubali ni mkubwa. Yule mkubwa amhurumie yule mdogo, na huyu mdogo amuheshimu huyu mkubwa. Itapatikana amani ya ndoa. Hata ukisikia nchi haina amani, si kwamba miti ya nchi ile inagonga watu barabarani, inadondoka ovyo katika majumba, hapana. Ardhi imetulia vile vile, lakini bahati mbaya, kibaruhum, wale wakubwa wao, la yarham asgharuhum, hawahurumii wale wadogo wao, na wale wadogo hawawaheshimu wale wakubwa. Ina maana kila mmoja akisahau position yake, akisahau sehemu yake, utata unakuja. Kwa hiyo ndani ya ndoa mwanamke lazima ajue mume wangu ndo mkubwa wangu, na mume wangu siwezi kukaa juu ya kichwa chake, na mume wangu mimi kama mimi inatakiwa nijue ndani ya moyo wangu kuna kiti chake cha utawala, nisijifanye mimi kichwa cha familia, nimsikilize mume. Hili la kwanza. La pili, nisiwe muongeaji sana kumzidi yeye, kubishana naye sana, nitaharibu ndoa yangu. Mume wangu ana haki ya kunisema, mume wangu ana haki ya hata kunipiga, na mimi langu ni taa kwake. Nikimtii mume wangu, faida nyingi nitapata. Cha kwanza, ndoa yangu itadumu. Cha pili, Mola wangu ataniridhia. Cha tatu, nitapata radhi zake na maisha yataendelea. Lakini pia na mwanamke naye na mwanaume naye ajue mume wake, ajue mke wake kwamba mke wangu ni mtu wa chini yangu, ana udhaifu wake, ni muenzi, ni mhendo, ni mhurumie. Kwa kweli ndoa ni kitu muhimu, na ili ujue ndoa ndo hizi. Inatakiwa watu wajitahidi sana kuingia ndani ya ndoa, kwa sababu ukiingia ndani ya ndoa utakutana na tendo la ndoa. Tendo hili litafanyika kwa kheri, kwa salama, kwa afya, kwa usafi na kwa uweledi. Lakini pia likifanyika nje ya ndoa litakuwa uchafu, litakuwa madhara, litakuwa uzinifu, litaondosha baraka, litaleta kila tatizo na fedheha na unyonge. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe ndoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutilie furaha katika ndoa. Tupendane, kwa sababu tukipendana na riziki zitaongezewa. Ndoa, ndoa, ndoa. Usikubali kuishi mjane. Muombe Mwenyezi Mungu akuletee mume mwenye kheri. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mke mwenye kheri, na pia Mwenyezi Mungu akupeni masikilizano. Na wewe uliokuwa ndani ya ndoa hamuelewani, fungua ukurasa mpya, tafuta njia ya kuingiza furaha katika ndoa yako. Tunaishi mara moja, kwa hiyo pia tuyaheshimu sana mapenzi, kwa sababu mapenzi ndiyo maisha.
Ukiyakosea mapenzi, umekosea maisha yako. Usipende kukurupukia mapenzi. Muhimu zaidi, fanya tafiti ukiwa mke au mume. Mwisho wa tafiti yako na juhudi za kibinadamu pale zipoishia pale, fanya salatu al-istikhara, mshauri Mwenyezi Mungu. Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-istikhara fi umurina kulla wa amarana aidan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba anasema akitufundisha sisi istikhara kasuratin min alqurani alkarim, kama vile tunavyosoma wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Mtume akitufundisha kumshauri, kumtaka msaada Mwenyezi Mungu katika mambo yenye khiari ndani yake, vile alivyokuwa akitufundisha utafikiri ni sura ndani ya Qur'ani alivyokuwa akitufundisha, kwa sababu yeye ndo alikuwa mfundishaji. Akasema faman hamma minkumul amr, mmoja wenu akiwa ataka kufanya jambo, anapupa, ataka kuingia mfano kwenye mahusiano, falyarka rak'atayn min ghairi alfaridha, asali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Na katika rakaa mbili hizi ndo hizo za kumtaka msaada Mwenyezi Mungu, ukaomba Allahumma inni astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratika fa innaka taqdir wala aqdir wa innaka ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyub. Kamwambia Mwenyezi Mungu, na kutaka msaada na kuomba ushauri kwa ilmu yako na kwa uwezo wako. We unaweza, mi wala siwezi. Unajua, mi sijui, na we unajua mambo ambayo kesho itakuwaje. Wa anta allamul ghuyub. Allahumma, ewe Mola mpenzi, fa in kana hadha al-amru, ikiwa hili jambo la kuingia katika mahusiano, khairul li, lina kheri kwangu, fi duniaya, ndani ya maisha yangu ya kawaida ya dunia, wa akhiraya, na maisha yangu ya akhera, faqadurhu li, nisaidie, nikadirie, huyu mke nimpate, huyu mume nimpate. Faqadurhu li wayassirhu li, halafu lifanyie liwe wepesi. Thumma barik li fihi, halafu pia litilie mkono wa baraka. Angalia maneno kama haya, ndoa hii inawezaje kukosa furaha? Lazima tushauriwe na wazazi, lakini pia tumtake ushauri Allah. Kisha Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ni tawakkal kubwa. Fa in kana hadha al-amru, ikiwa ndoa hii ninayotaka kuingia, sharru li, ni mikosi kwangu, ni ugomvi kwangu, ni mapigano kwangu, ni usaliti kwangu, ni pasua kichwa yangu hii. Fa in kana hadha al-amru sharru li fi dunyaya, ndani ya dunia sitopasua, sitopata raha. Wa akhiraya, na akhira yangu, fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur ila alkhaira alladhi haythu kana thumma rdhini. Hili jambo kivyo vyote mahama kana, niweke mbali nalo, na lenyewe linikome, likae mbali na mimi, unipe kheri nyingine. Basi ndugu yangu mpenzi, ukiomba dua kama hizi katika ndoa, bila shaka Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea usiku ukaoneshwa maono, na kama hujaona, nafsi yako ikawa nzito au lile jambo likawa zito. Ni tamu ndoa, ni sakina ndoa, ni bahati ndoa, ni neema kubwa sana. Miongoni mwa vitu vinavyosababisha kutuliza akili, kuondosha stress, kuondosha magonjwa ni ndoa. Lakini ndoa ambayo ndani yake imefuatwa miko yake, ndani yake imefuatwa sunna zake, faradhi zake, shuruti zake, halafu ikawa ina baraka ndani yake. Wanandoa wawili mkipendana hasa, ni ishara kubwa sana ya kumtambua Allah. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, min anfusikum azwaja. Katika ishara, katika alama, katika miujiza ni wanaume kuumbiwa wenza wao, kuumbiwa wanandani wao. Na lengo Mwenyezi Mungu anavyotupenda sio ibada peke yake. Anamaliza maneno asema litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, ili mpate kustarehe, ili mpate kufurahi, ili mpate chumo, ili mzae watoto. Litaskunu. Na ndio maana ndoa ya kwanza duniani ilikuwa ya baba yetu Adam alayhi.